Wiki moja baada ya Rais William Ruto kufanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri, mawaziri waliohamishwa wamekabidhi wenzao ofisi hizo. Waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria amemkabidhi majukumu ya wizara ya viwanda na biashara Rebecca Miano, huku naye Miano akimpisha Penninah Malonza katika wizara ya jumuiya ya Afrika Mashariki na maeneo kame. Alfred Mutua amepokezwa wizara ya utalii na Penninah Malonza ambaye sasa atahusika na masuala ya jumuiya ya Afrika Mashariki na maeneo kame.
Hafla ya kuwakabidhi ofisi mawaziri waliohamishwa kwenye mabadiliko katika baraza la mawaziri yaliyofanywa na Rais William Ruto wiki iliyopita imefanyika katika afisi za wizara tofauti.
The document that I want to hand over is
Katika afisi za wizara ya utalii, waziri wa utalii na wanyamapori Alfred Mutua amekabidhiwa rasmi majukumu ya wizara hiyo na waziri anayeondoka Penninah Malonza. Malonza ambaye anachukua majukumu ya wizara ya jumuiya ya Afrika Mashariki na maeneo kame iliyokuwa ikishikiliwa na Rebecca Miano, akisema anawacha wizara hiyo akiwa ameafikia mengi ya kujivunia.
So far we had quite a lot of achievements within that short period. PSCs will be taking you through the quite many infrastructure that we've been able to improve. But of key to note is the KICC that we've managed to actually rehabilitate after 50 years. And so I want to believe the portion that is remaining, our plan was actually to renovate the entire building, and therefore I want to believe that you'll be taken through the plan that we had.
Waziri Alfred Mutua, japo uhamisho wake kutoka wizara ya masuala ya kigeni imeonekana kuwa kushushwa cheo, amesema alipokea mabadiliko hayo kwa mikono miwili na yuko tayari kuchapa kazi.
I want to say that I'm very excited to be here. I'm quite happy. I told President William Ruto that this is one of the best things he's ever done for me. And I'm quite excited. And mbele iko sawa.
Mutua akitangaza kuanza kazi kwa kufanya misururu ya mikutano na washikadau katika sekta ya utalii ili kuboresha na kurejesha hadhi ya wizara hiyo.
My aim is to engineer this ministry to be a very key employer in various sectors. And so we'll work together with everybody, thinking how do we create jobs everywhere in this country for young men and women. It's not just about tourists coming here. It's also about creating opportunities for young men and women.
Katika afisi za wizara ya viwanda na biashara, waziri wa utumishi kwa umma Moses Kuria alimpisha waziri Rebecca Miano kuchukua usukani katika wizara ya viwanda na biashara. Rebecca Miano hadi wiki iliyopita alikuwa anashikilia wizara ya jumuiya ya Afrika Mashariki na maeneo kame ambayo sasa inaendeshwa na waziri Penninah Malonza. Hafla ya kukabidhi majukumu ya wizara hiyo vilevile ilifanyika leo. Ben Kirui, Runinga ya Citizen.